عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والصالحين، اللهم آمين. معاشر الطلبة، tunaendelea na muhadhara wetu ambao ulikuwa unazungumzia asbabu qillati tawfiqi, wa biauni llahi subhanahu wa ta'ala. Katika halaka iliyopita tulieleza maana ya qillati tawfiq na pengine na ahamiyatu tawfiq. Tulieleza maana ya upungufu au maana ya kutokuwafikishwa, lakini vile vile tukataja umuhimu wa mtu kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake, na tukataja takriban sababu saba ambazo zinamsababisha mtu asiafikishwe, asifanikiwe, asiwekewe baraka na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale anayoyaendea. Sababu zenyewe, sababu ya kwanza tulisema almaasi wal israr alaiha. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza, madhambi na mtu kung'ang'ania kuyafanya madhambi hayo. Lakini sababu ya pili tulitaja alghururu walujubu binnafs, mtu kughurika, kuhadaika na nafsi yake, kujiona yeye kwamba katika daraja aliyofikia hakuna kama yeye. Hili jambo linamfanya mtu aporomoke na asifanikiwe katika harakati zake. Kingine tulisema fasadu niyati wariya, mtu kuwa na nia mbaya, nia mbovu, na kufanya vitu ili watu waone, sio kufanya vitu kwa kuwajibika au kufanya vitu kwa sababu ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine tulisema alghaflatu walinhimaku fi dunya, mtu kuwa na ghafla, kujisahau na kutopea katika kuitafuta dunia. Mtu hasomi alichosomea chochote, sawa sawa umesoma dini, umesoma udaktari, umesoma ualimu, malengo yako ni dunia peke yake. Hili jambo linamsababisha mtu asifanikiwe katika harakati zake. Kitu kingine tulitaja ni dhulmu nnasi wa akli amwalihim, kuwadhulumu watu na kula mali zao. Kingine tulisema tarkul isti'anati billah wal i'timadu ala nafs, ni mtu kuacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kujiona ya kwamba yeye anaweza yeye mwenyewe. Hiyo ni ya sita. Ya saba na ya mwisho katika tulizozitaja, mukhalatatu ahli alghaflati walfasad, mtu kuchangamana, kuchanganyikana, kuzoeana, kushibana na watu wa batil, watu wa maovu. Marafiki zako wewe ni watu wa totos, marafiki zako wewe ni watu wa betting, marafiki zako wewe ni walevi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea baraka katika harakati zako, na utakuwa unajiuliza kwa nini mimi sifanikiwi? Kumbe kwa sababu unaamiliana na watu wa totos, Unaamiliana na watu wa betting, unaamiliana na watu ambao maisha yao ni nini? Ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunataja alama, alamat qillati tawfiq, alama, ishara ambazo mtu akiziona kuna wasiwasi, pengine moja au yote, kama mtu atakuwa nayo, hizi ni alama za kwamba bana, huyu mtu ana qillati tawfiq. Sio moja kwa moja kwamba ana qillati tawfiq, la, lakini alama za watu ambao huwa wana qillati tawfiq ni zipi? Alafu kila mmoja sasa akae, mimi mzungumzaji na wewe mtazama, na wewe msikilizaji, angalia kama una moja, una mbili, una yote katika haya, rudi kaa chini, ihesabu nafsi yako, kwa sababu huenda usiafikishwe na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila unachokigusa. Ya kwanza kabisa, at-tafritu fi salati wat-tathaqulu anha, mtu kuwa haswali, tariku sala, kaachana kabisa na swala. Na hizi alama nimezigawa katika nyanja mbili. Zipo alama ambazo ni katika dini na zingine ni alama katika harakati zetu za dunia. Hizi ambazo nimeanza nazo ni katika dini. Ukiona una mambo haya, jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wewe hajakuwafikisha katika dini. Wa hadha min a'zami almasaib, ni katika msiba mkubwa, kwa sababu ni bora Allah subhanahu wa ta'ala asikuwafikishe katika dunia, lakini akuwafikishe katika nini? Katika dini. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii dunia anasema, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udatin, lau dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah subhanahu wa ta'ala angekuwa anaithamini hii dunia ukubwa wa thamani hiyo kama bawa la mbu, lama saqa minha kafirun jarbata ma, kafiri asingekunywa walau fundo moja la nini, la maji. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asipokuwafikisha kwenye dunia, pengine mafi mushkila fi dhalik, walakinna at-tammatu al-kubra wal-karitha ni Allah subhanahu wa ta'ala kuto kukuwafikisha katika dini. Na miongoni mwa alama ambazo mtu akiwa nazo anakuwa hajaafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dini ni at-tathaqulu fi salati au tarkuha, mtu kuiacha kabisa swala. Mtume anasema as-salatu imadu din, swala ni nguzo ya nini? Ni nguzo ya dini. Faman tarakaha faqad hadama ad-din, wa fi riwaya faqad kafar. Imeeleweka vizuri? Au kama qala alayhi salatu wassalam, mwenye kuiacha swala ameivunja nini? Ameivunja dini. Kwa hiyo pengine mtu asishangae, anafanya kazi zake, anafanya biashara zake, hapati faida, arudi ajiangalie katika nafsi yake. Miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mtu kuto kufanikiwa ni maasi, na miongoni mwa maasi ni kuacha nini? Ni kuacha swala. Lakini dhambi la kuacha swala ni alama kubwa ya kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafikishi katika mambo yako. Kwa hiyo mtu akijiona haswali na mambo yake, akiona mambo yake hayaendi, mtu akiona mambo yake hayaendi, ajiangalie kati yake yeye na nini? Na swala. Kati yako wewe na swala sio kuiacha tu, awitathaqulu alaiha, kuwa mzito katika nini? Katika swala. Watu Wako hapa wanaswali salatu alfajr, anta naimun fi baitik, wewe umelala wapi? Umelala nyumbani. Adhana inaadhiniwa, unaisikia watu wanaswali, na pengine mtu anapita kabisa karibu ya msikiti na anajua watu wanaswali, au pengine mmekaa naye kijiweni, mtu mnatoka bana, sisi tunaenda kuswali bana, ni Muislamu mwenzenu, jina lake Sefu Muhammad Yusufu, alafu anawaacha mnaenda kuswali, yeye mnamwacha wapi? Mnamwacha hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wakaja, Allah anataja huko manabii watu wema na nini, alafu anasema baada ya watu hao wakaja watu ambao fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah. Adaa'u as-salah min qala ba'd al-mufassirin akharuha an waqtiha. Mtu sio kuacha kuiswali swala, kalla, kaamua tu kuichelewesha swala, lakini kafanya nini? Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya. Wa ghayya qala ba'd al-mufassirin wadun fi jahannam, ni jangwa, ni sehemu wapi? Motoni. Kwa sababu motoni na peponi kuna mitaa kama duniani. Yaani kwa mfano unakuta tuna Mwanza au tuna Tanzania, tuna Kenya, tuna wapi. Na nyewe mnajua Tanzania watu ni wastaarabu, Kenya watu ni wakorofi. Ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hata motoni ndivyo palivyo. Kwa hiyo hiyo sehemu inaitwa Ghayya ni mtaa wa watu ambao walikuwa wanachelewesha nini? Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man fatatuhu salatu al-asr, atakayepitwa na salati al-asr, fakaannama watara ahlahu wa malahu, ni sawasawa na mtu ambaye amepoteza watu wake wote, familia yake na mali zake. Fi riwayatin faqad habita amaluhu, wal hadithu inda al-Bukhari. Katika riwaya nyingine matendo yake yote yanafanya nini? Yanaporomoka. Sasa hiyo ni alama ya kwanza. Kaa chini, angalia nafsi yako, una mafungamano gani baina yako wewe na swala? Swala ambayo ni awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama, jambo la mwanzo kabisa. Tena hasa hasa wanawake majumbani. Pengine mtu yeye ana kawaida ya kutokuacha swala, ila unakuta mtu anaamka, pengine alikuwa katika siku zake, alafu anataharika muda wa dhuhuri saa 8, halafu kwa sababu ana shughuli, anafanya shughuli zake, ya dhuhuri inapita, pengine alasiri inapita, akioga maghribi ndio anaenda kuswali muda wa nini? Kwa maghribi na isha, huku kaacha dhuhuri, kaacha alasiri, anapata dhambi. Bali min alulama man qal, mwanamke akitaharika wakati wa salatu al-asr ni wajibu kwake kuswali salatu dhuhri, kwa sababu mtu akiwa safarini si anaunganisha baina ya dhuhri na al-asr. Hivyo hivyo mwanamke akitaharika muda al-asri, adhuhuri imepita, ndiyo imepita, nimetaharika al-asri, naam, umetaharika baada, umetaharika katika muda al-asri, lakini dhuhuri kwako ni nini? Ni wajibu, kwa sababu hizi swala mbili ziko pamoja katika safari. Alkadhalika akitaharika isha, maghribi kwake ni nini? Sasa unakuta kuna mtu anataharika dhuhuri haiswali, alasiri haswali, anataharika akioga. Sasa la pili katika alama ambazo lau mtu atajikuta nazo atambue ya kwamba huenda ana qillatu tawfiq, ni annufuru min adh-dhikri wa qiraati alqur'ani. La pili, annufuru min adh-dhikri wa qiraati alqur'ani, ni mtu kuwa mbali na dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa qiraati alqur'ani, na mtu anakuwa mbali kabisa na kuisoma Qur'an. Wa antum talabatul ilm, ni arun thumma arun thumma arun fa'arun. Ipite mtu talibul ilm, unaisha mwezi mzima lam yakhtimi alquran, hajahitimisha Quran. Ni aibu kubwa na ni dosari ya hali ya juu kwa mwanafunzi anayeisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ipite siku moja hajakaa chini kusoma walau karatasi 3 mpaka 5 za Qur'an. Bali kwa Muislamu, kwa sababu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake cha Zadul Ma'ad kaweka kabisa faslun fi hadi qira'ati an-nabii sallallahu alayhi wasallam lilquran. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kana lahu hizbun, alikuwa ana kiwango chake maalumu anachokisoma kila siku. Na huyo ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Soma maswahaba, soma matabi'in, soma akina nani wote, darbuhum kanu hakadha. Mmemsoma nyinyi Urwa ibn Zubair rahmatullahi ta'ala alayhi, alikuwa ana kawaida ya kusoma thuluthul Quran, theluthi ya Quran, halafu anaisoma kwa kuangalia mchana, halafu usiku muda wa qiyamul lail anasimama na hiyo akiwa anaisoma kichwani. Sasa ni aibu kwa talibul ilm, mtu yuko awalu mutawassita mpaka anatoka awalu mutawassita yote hajawahi kuisoma Qur'ani nzima. Yeye anasoma ile mukarara wake ya kuhifadhi darasani tu, na penyewe ili afaulu mtihani muhula ukiisha kashasahau. Arun thumma ar. Sasa jambo la pili ni hilo adhikr, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kumegawanyika mara mbili. Kuna dhikrullahi ta'ala bil lisan, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Kwa ulimi. Wa dhikruhu an dhahri alqalb au bilqalb, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Kwa moyo. Kwa lisan tunatambua subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala, dhikri zipo nyingi, bali kuna adhkaru sabah wal masa. Naona sasa hizi dhikri ambazo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, faida yake zinarudi kwetu kwenye kutulinda sisi wenyewe. Kwa mfano, mtu akiingia nyumbani anatakiwa kusema nini? Bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, si ndio? Hii ni dhikri. Ukishaisema dhikri hii, halafu na wakati wa kula ukasema bismillah, mashaitani wanasema nini? La mabita lana wala ashaa, hapa hatuna msosi wala hatuna sehemu ya kulala. Dhikri imekuwa ni hisn, ni kinga kwako wewe. Idhan mudawamatu ala dhikri min asbabi tawfiq, Mtu kudumu katika dhikri ni sababu ya kuwafikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu kuachana na dhikri ni sababu ya kuto au ni alama ya kuto kuwafikisha na nani? Na Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hataki umtaje, Allah subhanahu wa ta'ala hataki umkumbuke, atakuwafikisha? Atakuwafikisha? Faljawabu kalla. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Amma an amri bilqira'ati bilquran faqad qala Allah ta'ala warattilil qur'ana tartila wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajra kana mashhuda. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Someni sana hii Qur'an, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama inakuja ikiwa ni yenye kufanya nini? Yenye kuwatetea watu wake. Na sisi tutaambiwa Kiyama, kitabu someni na darajati za janna msihofu, pandeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi kama kunta taqra fi dunya, soma warattil kama ambavyo ulivyokuwa unasoma wapi duniani. Na kadri alivyozidi kusoma anazidi kupandisha nini? Daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hii Qur'ani kwa Waislamu wote, katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, wal hadithu muttafaqun alayhi, qala alayhi salatu wassalam, iqra'il qur'ana fi shahrin, soma Qur'ani ndani ya mwezi huo mmoja. Allah ibn Amr akamwambia Mtume, inni utiqu akthara min dhalik au inni ajidu quwwatan, mimi nina nguvu za kuimaliza Qur'ani chini ya siku 30. Sasa ukiniambia nisome siku 30 nakuwa naona kama vile ujira unanipita mwingi, mimi naweza zaidi ya hapo. Mtume akamwambia soma katika kila siku 20. Akamwambia inni ajidu quwwatan, imeenda mpaka Mtume akamwambia iqra'il qur'ana fi thalath, soma Qur'ani katika kila siku ngapi? Siku tatu, kwa maana ya kila siku soma juzu 10. Bado sahaba akamwambia inni ajidu quwwatan, Mtume akamwambia hapana, iqra'il qur'ana fi thalathin fa innaka in qara'tahu fi aqalli min dhalika lan tafqahu, soma Qur'ani siku tatu peke yake, kwa sababu ukisema sasa uisome Qur'ani chini ya siku tatu utakuwa unapurua, utasoma bila kuelewa. Na malengo ya Qur'ani mtu anaisoma ili afanye nini? Aelewe. Sasa miongoni mwa sababu au miongoni mwa alama zinazoashiria ya kwamba huyu mtu ana qillati tawfiq ni albu'du an qira'ati alqur'ani, ni mtu awe mbali na kuisoma nini. Sasa na wewe ni talibul ilm, uko hapa, umekuja hapa usome hiyo hiyo Qur'ani na Sunna. Hebu jiangalie, je, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha wewe kiasi gani kwenye ilmu yako? Na majibu hayo utayapata kwenye muamala wako wewe na nini na kitabu chake Allah jalla jalaluhu. Khalas. Ya tatu inasema alfuturu fil ibadati ba'da mawasimi ta'ati. Alfuturu fil ibadati ba'da mawasimi ta'ati, ni mtu kuwa mvivu, kuzembea katika ibada halafu baada ya misimu ya kheri. Yaani unakuta mtu mwezi wa Ramadhan unaisha, ile siku ambayo Ramadhani inaisha tu pap, ile siku ya Idi mtu kalewa, kazini, kaiba, kabeti. Hii ni alama ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafikishi katika dini yake. Kingine, hubbul mujadalati fi dini bila ilmin. Hubbul mujadalati fi dini bila ilm, mtu anapenda kujadiliana katika masala ya dini na elimu hana. Namfuata mtu anambia, bana, sigara ni haramu. Una dalili shekh? Ndiyo ninayo. Unamwambia la darara wala dirara. Anakwambia hapo wapi Allah ametaja sigara hapo? Umesikia sigara hapo? Anajadiliana na elimu nini? Elimu hana. Anashinda kujua ya kwamba la darara wala dirara wala ta'tu wala ta madha qala Allah ta'ala ila tahluka. Inasemaje haya? Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke nyinyi wenyewe kwa mikono yenu katika nini? Katika maangamivu. Mtu akivuta sigara anachoma nini? Mapafu. Kuchoma mapafu uangamivu sio uangamivu? Hajatumia mikono yake kuvuta sigara. Unamwambia ni haramu kwa hiyo aya, alafu mtu anakuambia hapo Allah hajataja sigara hapo. Hubbul jidal, mtu anapenda mijadiliano, anapenda dibeti, alafu kichwani hamna nini? Hakuna ilmu ya aina yeyote. Na pengine mtu ana ilmu ila anajadiliana halafu hataki kuongoka. Basi tu yani, basi tu abishane tu, abishane alafu khalas. Na hili linawasababisha watu kuingia wapi? Motoni. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'a story tu, mijadala ambayo haina msingi. Kingine, adamu qabuli nasihati au tadhkir, ni mtu kutokukubali nasaha. Adamu qabuli nasihati au tadhkir, mtu haambiliki. Shekhe mkubwa mashallah kateleza, unamfata unamueleza, tena umetumia hikma zote na umezungumza bil mau'izati alhasana, halafu yeye haambiliki. Shekhe bana, tumekoseana, hebu njoo hapa tu tupeane nasaha pengine ili tuwe sawa. Hataki kusikia. Au bana, wewe njoo tuzungumze, mimi na wewe tumekwazana, mtu ametuita anatupa nasaha, bana, ndio mmekwazana, ila wewe ndio tatizo, umefanya moja mbili tatu, badilika. Haambiliki. Hiyo ni sababu ya mtu kutokufanya nini? Ni alama ya mtu kutokuwafikishwa. Kwa hiyo kama una moja katika hayo, wewe ni mzito, kama unajiona wewe ni mzito katika swala, uko mbali na dhikri pamoja na Qur'an, lakini vile vile misimu ya kheri ikipita tu unarudi kwa kasi kwenye maasi, unapenda mijadala na elimu hauna na haukubali nasaha za watu. Kama una yote au una moja katika hili, Tambua ya kwamba wewe una alama za watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hawaafikishi katika dini yao. Tumeelewana vizuri mashekhe? Adhana itolewe alafu tumalizie. Amma an asbabi qillati at-tawfiqi fi dunya, an alamat qillati at-tawfiqi fi dunya. Ya kwanza sasa, kwa sababu ya muda wetu uliobakia, pengine nitazitaja tu na kuweka taaliki katika ambayo naona ina umuhimu wa kuwekewa taaliki. Ya kwanza ni kathratul fashal rughma tawfiri al-asbab. Mtu anafeli sana, lakini yeye binafsi yake anafanya kila juhudi ili afaulu. Mtu anasoma sana hafu hafaulu. Kwenye biashara mtu anajitahidi sana halafu anafeli. Kasha jaribu biashara ya kwanza imefeli, ya pili hasara, ya tatu kaibiwa, ya nne yani hafanikiwi. Mtu huyu hana taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni alama, ni alamu inakupigia. Kwa hiyo jiangalie katika zile tulizozitaja huko nyuma, sababu kama unazo badilika haraka. Nyingine, atakhabutu fil qararat. Mtu hana msimamo katika kuchagua kwenye maamuzi, hajui aamue nini. Nataka hiki, hapana sitaki hiki, nataka vile, nataka hivi. Hii ni alama katika alama za qillatu nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, lau wafaqaka Allah, Allah akikuafikisha utachagua njia moja na atatia baraka na utafanikiwa. Ila ukiona una takhabut katika maamuzi, hauna msimamo katika maamuzi, haujui njia kuu ni ipi, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, tambua ya kwamba hiyo ni alama katika alama za kutokuwafikishwa. Nyingine, tikraru dhunubi rughma alilmi bidarariha, mtu kuirudia dhambi pamoja na kwamba ana elimu ya kwamba hii dhambi ina madhara fulani. Mtu anajua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sababu za ufakiri ametaja uzinzi, alafu mtu haachi nini na anataka kufanikiwa. Muhalu. Tikraru dhunubi rughma alilmi bidarariha. Nyingine, ihdaru alwaqti duna thamara. Ihdaru alwaqti, kupoteza muda, duna thamara, pasina ya nini? Pasina ya matunda. Kuna mtu hapa tangu Jumatatu mpaka leo, ukimuuliza wewe uko hapa umekuja kusoma, hebu niambie wiki hii umeachieve nini? Umesoma kitu gani hasa cha msingi? Utakuta sana alienda Msamaria, akaenda Buzuruga, akaenda wapi, wiki imeisha. Ihdarul waqt, kapoteza nini? Duna thamara, pasina ya nini? Pasina ya matunda. Kwa hiyo jitizame, kama una hilo tambua ya kwamba Allah, hiyo ni alama kwamba Allah hataki kukuwafikisha. Tumeelewana vizuri? Kingine, kathratul humum wa dhiqin nafs. Kathratul humumi wa dhiqun nafs, kuwa na stresi nyingi, dhiki katika nafsi. Likiisha hili linaibuka lile, likiisha lile linakukumba hilo huko. Unajikuta wewe ni mtu ambaye hauishi mawazo, hauishi stress.
Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni alama ya kwamba wewe sasa maslubu tawfiq. Sasa tunataja sasa hivi nataij qillati tawfiq, matokeo. Tujalie mtu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hajamuwafikisha kabisa, nini hasara yake? Umeeleweka vizuri? La kwanza ni qaswatul qalbi walbu'du anillah wal'iyadhu billah. Qaswatul qalb, moyo kususua. Umeeleweka vizuri? Moyo kufanya nini? Kuwa mgumu. Halafu walbu'du anillah, na unamkuta huyo mtu anakuwa mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikuondoshia taufiki, ujue ya kwamba moyo wako utafanya nini? Utasusua. Na moyo ukisusua unakuwa uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na qasatul qalb inasababisha na kathrati dhunub, wingi wa madhambi. Mmoja kati ya wanawachuoni, sasa sio nitarefusha, niachane na hii, niachane nayo eti, naachana nayo kwa sababu ilikuwa inataja sababu ya qaswatul qalbi inasababishwa na nini, naenda taturefushia maudhui yetu. Kingine katika hasara za mtu kuwa na qillatu tawfiq ni tasallutu shaitanu ala al-abdi, ni shetani sasa anakuwa yeye ndiyo dereva wako, yeye ndiyo anayekuendesha. Kama ambavyo mtu akiwa anajikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi wama taqarraba ilayya 'abdun bi shay'in ahab ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wama yazalu al-'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Kama ambavyo mtu akiwa mwema Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, na Allah anasema akimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha, mimi nakuwa ndio masikio yake, nakuwa ndio macho yake, nakuwa ndio mikono yake, ndio miguu yake. Maana yake vitu vyake hivyo vyote vitakuwa vina muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo mtu ambaye ni maslubu tawfiq, Allah amemuondoshea taufiki, shaitani sasa anakuwa ndiyo macho yake, hata angalia isipokuwa haramu. Shaitani ndo anakuwa masikio yake, hasikilizi isipokuwa haramu. Shaitani ndiyo mikono yake, hashiki isipokuwa haramu. Shaitani ndiyo miguu yake, haendi isipokuwa kwenye nini? Kwenye haramu. Waliyadhu billah. Mbaya kuliko yote ni suul khatima, mtu kuwa na mwisho mbaya, waliyadhu billah. Kingine, annadamu yauma alqiyama, mtu kujuta siku ya nini? Siku ya Kiyama. Lakini kingine, daya'ul umri wal furasi, mtu akiwa maslubu tawfiq atapoteza umri wake. Yani ashumu mtu Allah subhanahu wa ta'ala hajamwafikisha katika dini, alafu tuko naye hapa shuleni, kaanza tamhidi mpaka thalith sana, anakuwa amepoteza miaka mingapi? 7. Imepotea tu, na anatoka hapa kichwani hana chochote, ila ndio hivyo katakharaji, kurudia darasa hawezi, mimi nimemaliza. Qala al-Imam Ahmad, min alamati al-i'radi, katika alama zinazoonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameachana na wewe, hana mpango na wewe, daya'ul awqat, ni wewe kuwa unapoteza muda, wal inshighali bima la yufidu, na mtu kujishughulisha na kitu ambacho hakina faida na wewe. Hivi mimi niwaulize swali, mtu ambaye amekaa kijiweni halafu anabishana Kuhusu Simba na Yanga. Tumeelewana vizuri? Kuhusu Simba na nini? Masaa matatu. Akitoka pale yeye mwenyewe anakuwa amefaidika na nini hasa? Eh? Eh? Yaani kakaa anabishana kabisa, bali anaweza akapigana kwa sababu ya Simba na nini? Mtu Simba imefungwa, Yanga imefungwa, anarudi nyumbani hataki mke wake amuongeleshe, niache mimi. Yaani zinapita siku tatu nne, mtu hayuko sawa yeye na familia yake, kazini hafanyi kazi vizuri. Kwa nini? Sasa yeye anapata faida gani kwenye hilo? Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala hana mpango na wewe tena. Tumeelewana vizuri mashekhe zangu? Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi qala, idha arada Allahu bil-'abdi khairan, Allah akimtakia khairi mtu, fataha lahu abwaba at-tauba, anamfungulia milango ya toba, wanadam, na majuto, wadhul, na udhalili, wal-inkisar, wal-isti'anatu bihi duna an-nas, fahadhihi alamatu at-tawfiq. Hizo ni alama. Mwanzo nimetaja alama za qillatu at-tawfiq kwenye kauli ya Ahmad ibn Hanbal. Sasa min alamati at-tawfiq ni hizo nasema hapo Imam Ahmad ibn Hanbal, idha arada Allahu bil 'abdi khairan, Allah akimtakia khairi mtu, fataha lahu abwaba at-taubati, Allah anamfungulia milango ya nini? Ya tauba, wanadami, na nini? Na majuto, wadhulli, na nini? Na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal inkisar wal isti'anatu bihi, na mtu kuwa hataki msaada isipokuwa kwa nani? Kwa Allah tu. Idha sta'anta fasta'in billah. Na wiki iliyopita hapa nilikusomeni beti za yule bwana na nitazirudia. Katika alamatu tawfiq ni al-isti'anatu billahi wahdahu la sharika lah. Anasemaje? Idha aradat li fi zamani ya hajatun, lau ikifikia muda mimi nimepatwa na haja, wa ashkalat fiha alayya almaqasidu, halafu katika njia zangu zote ambazo ninazikusudia kutatua lile tatizo zikakwama, waqaftu bibabillahi waqfata dari'in, ninasimama mimi katika mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala, waqfata dari'in, kisimamo cha mtu dhalili. Wa qultu ilahi inni laka qasidu, na ninamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, mimi niko hapa na kukusudia wewe tu. Walasta tarani waqifan, kamwe hautaniona mimi nimesimama, inda babi man, katika mlango wa mtu ambaye yaqulu fatahu sayyidi alyawma raqidu, anasema mlinzi, mtu aliyeko pale nyumbani, bosi amelala. Hautaniona mimi naenda kugonga milango ya matajiri abadan. Likinipata jambo mimi nasimama naongea na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwingine anasema la tasalanna bunayya adama haja, simuombe, simuelezee binadamu shida zako. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika lau wewe utakuwa una shida halafu uache kumuomba. Wa bunayyu adam hina yusalu yaghdabu, lakini binadamu ukimuomba anafanya nini? Anakasirika. Isalillah, unapotaka kuomba, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Sasa kwa uchache sana ninawatajia kwa mtu ambaye kwa muktadha yale ambayo tumeyasema kashaamini kabisa yeye hana taufiki. Kwenye zile asbabu qillati tawfiqi zipo ambazo anafanya. Ukienda kwenye alama za maslubu tawfiqi yuko nazo, pengine madhara tuliyoyataja tayari yuko nayo. Afanye nini sasa mtu ili awe ni katika wale ambao ni wenye kuwafikishwa? Kitaalamu tunasema ilaju qillati tawfiqi, tiba ya kutokuwafikisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Nazitaja sardan, insha Allah sitatoa taaliki katika yoyote kwa sababu muda umetuishia. Ya kwanza, tashihu niyati wa tajdidu al-ikhlasi. Narudia ili muandike. Tashihu niyati wa tajdidu al-ikhlasi, mtu kusahihisha nia yake, kuirenew nia. Umeeleweka vizuri? Wa tajdidu al-ikhlas, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Kwa hiyo mtu anakuwa kwenye ikhlas katika kila anachokifanya. Umeeleweka vizuri? Nyingine, kathratu duai bilhidayati wathabat, mtu kuwa ni mwingi wa kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa dua za yeye kuthibiti katika haki, kwa sababu Mtume sallallahu anasema Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume alikuwa akiomba hivyo. Alhadith inda Tirmidhi. Tumeelewana vizuri? Nyingine, as-sidqu ma'a Allah, mtu kuwa mkweli na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine, al-ibtiadu anil maasi, mtu kuwa mbali na nini? Na maasi. Ittaqillaha haythu ma kunt. Nyingine, suhbatu salihin, suhbatu salihin, kuwa na marafiki wema. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilhu, mtu ana tabia ya rafiki yake, aangalie mmoja wenu ni nani awe rafiki yake. Lakini kingine, al-ijtihadu fi ta'at, mtu kujitahidi katika taa mbalimbali. Mtu anaigawa kabisa siku yake, bana, mimi nitahakikisha kwa siku salatu duha hainipiti, kusoma Qur'ani, adhkar sitaacha. Na Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale waliofanya juhudi kuja kwetu sisi katika kufanya matendo mema, watu hao kwa hakika tutawaongoza katika nini? Katika njia yetu. Na mimi nitaishia hapo. Kuna swali lolote?
Nasema watu wa peponi watakuwa wanaposoma Qur'ani kabla ya dunia, pandishwa daraja hadi juu ya hapo ya hapo, kwamba unasoma ulivyohifadhi au kwa kadri ulivyokuwa unasoma na tilawa.
Vyovyote. Yani kwa aliyehifadhi atasoma kwa kiwango hicho. Umeeleweka vizuri? Yes, lakini kama mtu alikuwa haiachi Qur'an kwa maana ya kuisoma kwa kuiangalia, hajaihifadhi kichwani, ila ana wirdi yake, Anaisoma kabisa kwa kuangalia iqra. Allah anasema kama kunta turattilu fi dunya, kama duniani ulikuwa unaisoma kichwani utaisoma kichwani. Duniani ulikuwa unasoma kwa kuangalia, Allah, Allahu aalam, atakupa Allah msahafu, utashika, utasoma kwa kufanya nini? Kama ulivyokuwa unasoma wapi? Duniani. Wewe duniani ulikuwa unasomaje? Rabbi, mimi sikuwafikisha kuihifadhi, ila sikuacha kusoma kwa kuangalia, Allah hatakuacha. Kwa hiyo utakuwa na karatasi yako unaangalia, au Allah atakuwafikisha kuhifadhi, Allahu aalam. Lakini kile kiwango ambacho ulikuwa unakisoma hapa duniani ndio hicho hicho. Kwa sababu kuna mtu kahifadhi Qur'ani kabisa, imo kichwani, ila ana miezi mitatu, miaka miwili, minne, mitano hajafanya nini? Kuna kingine hapo au tuswali? Aya, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.